Na tunapaswa kurecognize that devil ndiye source of maybe mambo yale yanakutokea mabaya mengi, shetani anakuwa ameyaweka mbele yako. Bwana asifiwe. Anakujaribu. Bwana asifiwe. Ama wakati anakuripoti kwa Mungu, Mungu anamruhusu kama Ayubu aende akuje akujaribu. Hiyo ikui ni plani ya Mungu, lakini shetani amejitokeleza na ameamua wewe akuangushe. Na wakati anaamua akuangushe, ni wewe kama uko in strong stand Mungu, kama Job, hautaanguka. Haleluya. Wacha tuangalie neno la Mungu linavyosema na uongo wa shetani, ama God's word versus the enemy's lies. Na njia moja shetani ambayo hukujia watu nayo ni kuweka mawazo mbaya kwa akili zetu. Bwana asifiwe. Ama putting wrong ideas in our minds or in our thoughts, ndio tufikirie that Bible vile inasema. Sometimes anaweza leta jaribu ufikirie hilo neno ni kama aliko alitimii upande wangu. Bwana asifiwe. Ama unaweza soma neno la Mungu uone hivi neno la Mungu linasema, alafu ukompare na maisha unayopitia saa hii, useme ni kama hili neno la Mungu ni uongo. Bwana asifiwe. Huo ni uongo shetani anaweza weka kwa akili yako, ana manipulate your mind, na kisha manipulate your mind unaanguka kwa majaribu. Bwana asifiwe. Tusome in the book of John chapter 8 verse 44. Tusikie mambo ya uongo wa shetani.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Amen.
Amen.
Tumesikia uongo, shetani ni baba ya waongo.
Amen.
I think watu wengi undanganya. Ni ukweli. Hakuna mtu hapa atasema hajaindanganya. Naweza kupigia simu uniambie niko 44 na saa hiyo uko 45. Hiyo ni uongo ama si uongo? Ni uongo. Na unajua hiyo inasema aje? Biblia imetuambia nini? Shetani ni baba ya waongo. Uliza rafiki yako kama yeye ni muongo. Then kama amekwambia yeye sio muongo, mwambie baba yake ni Mungu. Na kama ni muongo, mwambie baba yako ni shetani. Kwa sababu shetani ana ukweli wowote. Bwana asifiwe. Shetani atajaza mawazo yako na uongo. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni baba ya waongo wote. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunjaribu. Bwana asifiwe. Although it's hard, Bwana asifiwe. Lakini tukijaribu hatutakuwa tunafanya uongo ikue kitu ya kawaida. Unajua kuna ile kudanganya tu iko hapa kwa lips ya kawaida kila wakati. Bwana asifiwe. Hatutadanganya. Bwana asifiwe. Tutakuanga straight. Tutakuwa tunajua mimi nikidanganya leo babangu ni shetani na sitaki shetani akuwe babangu. Kwa hivyo no more lies. Bwana asifiwe. Tuendelee. For example, nitaleta example. For example, ushaisikia kwa mawazo yako ukafikiria kitu that you are not good, sifai, sina maana, I'm all alone, hakuna mtu ananipenda. Ushaifikiria kitu kama hiyo, ama ushaifika circumstance kama hiyo ukaona hata familia yangu ni kama sina maana kwa hii familia yangu, familia yangu siwezi kuprovide, kwa hivyo mimi si wa maana, I'm good for nothing. Kama ushaifikiria mawazo kama hayo, hayo mawazo yanatoka from hell.
Shetani anadanganya mawazo yako. Maybe kutokana na hayo mawazo unaweza sema wacha nichukue nifanye suicide kwa sababu mimi sio wa maana. Bwana asifiwe. Lakini tujue wakati mawazo kama hayo yanapokukujia, ujue yanatoka kwa hell. Bwana asifiwe. Shetani mwenyewe already ameinvade your mind. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kupitia neno la Mungu unajua kuwa wewe ni wa maana. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia you are vulnerable, you are precious and God loves you. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Biblia inavyotuambia. Tusome in the book of 1 John chapter 3 verse 1. 3:1.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaona ni upendo mkuu Mungu alitupenda nao kiasi kwamba sasa hii tunapoenda kusherekea Easter tunajua tunasherekea about death and resurrection of Jesus. Ama yeah, kama ni hiyo tunasherekea, na hiyo ndio tunaona upendo wa Mungu kwetu, ile hali ya kumtoa Yesu juu ya upendo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tufurahi, tujue God loves us. Hata wakati circumstances zinakuwa ngumu in life, tujue still we have God who loves us. Bwana asifiwe. Na anatuwashia mema usiku na mchana. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo anasema in Jeremiah 29:11. Anasema mawazo yake anayajua kuhusu sisi, anatuwazia mema wala sio mabaya. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama Mungu wetu anatuwashia mema, tujikaze hata kama tunapitia changamoto, tusife moyo. Bwana asifiwe. Wala shetani asiingie kwa mawazo yetu akatuletea confusion. Bwana asifiwe. Hiyo ndio kazi yake. Yeye ni muongo na anaweza leta something in your mind wakati unapopitia changamoto, uone kuwa God does not exist. Bwana asifiwe. Lakini God exists. Bwana asifiwe. Tusome in the book of Matthew chapter 28:20.
Soma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 28 mstari wa 20 inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Yesu anaambia wanafunzi wake, Bwana asifiwe, kuwa akona wao mpaka mwisho wa dahari. To have very end of ages. Yesu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatupaswi kujalishwa na maneno ya shetani kwa akili zetu. Bwana asifiwe. Ama yale anatuwazia. Tujue Jesus is with us up to the end of the ages. Hallelujah. Tusome tena in 2 Corinthians chapter 10, 4 mpaka 5.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5 inasema, maana silaha za vita vyetu si vya mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Sisi tumepewa nguvu na uwezo kupitia hili neno la Bwana. Uko na nguvu na uwezo wa kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Maana Biblia inatuambia silaha tulizo nazo sio za dunia hii. Bwana asifiwe. Ni za kuvunja hadi ngome. Bwana asifiwe. Strongholds za shetani zote tuko na uwezo wa kuzivunja vunja. Bwana asifiwe. Through this word of God tunaweza mshinda shetani. Bwana asifiwe. Na tunaweza haribu ngome zake zote.
Na kwa hivyo tukiangalia uongo wa shetani, shetani ndio ni muongo, na wakati anapochukua akili zetu anateka mateka, ni vizuri tuamue, kwa sababu shetani yupo na yupo. Tuamue ni njia gani tuko. Bwana asifiwe. Kama unataka shetani asicapture your mind, ni wewe mwenyewe ucapture your mind. Bwana asifiwe. Ucapture your mind na your thoughts ili shetani asipate nafasi. Na wakati unapo capture your mind, utaenjoy the life that Jesus gave to us. Bwana asifiwe. Utafurahia wakati mawazo yako, utajua uongo wa shetani unakuja hivi na nataka mawazo yangu yakuwe hivi. Hapo ndio utaweza kumshinda shetani. Bwana asifiwe. Tujiulize swali, how do you take your thought captive? Unafikiria unaweza shika mawazo yako mateka aje? Mmoja atujibu. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
By praying.
I'm praying. Yes. Another answer.
By reading the word of God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hizi kuna mambo ya internet na vitu vingine, ili mawazo yako umwelekezee Bwana. Tune kwa hizo channel ambazo zinaongea kuhusu neno la Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tune kwa hizo channel ambazo zinaongea kuhusu neno la Mungu, nawe utaepukana na maovu yote.
Amen. And the answer, tumepewa answer mingi. Acha nikupee yangu. You recognize the lies of the enemy first and replace those thoughts with the truth from God's word. Tumeshika. Unaelewa uongo wa shetani ni huu na anakujanga hivi, then una replace hayo mawazo ya shetani na neno la Mungu. Unataka kujua neno la Mungu linasema nini. Alafu tena unakuwa mtu wa kuomba ili uweze kumshinda shetani. Bwana asifiwe. That is something else. Be determined. Kuwa determined ni ile hali ya kujitolea kwa nguvu, si ndio? Yeah. Tunajua kuwa shetani hutuambia uongo, kuwa sometimes utasema shetani does not exist. Maybe this all a lie. Wa young Christians wenye bado wana grow, tunaweza fika wakati ukasema shetani ni kama hakuna shetani. Unaona mambo yako yako sawa, unasema na shetani ni kama hayuko. Hiyo ni jambo moja shetani anaweza weka kwa akili yako akitaka kukutumia. Unaamini kuwa hayuko, lakini ako, na yeye mawazo yake ni mabaya kwako. Lakini Mungu anasema in the book of Luke chapter 10:19.
Neno la Bwana linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Bwana asifiwe. Shetani akiweka mawazo hayo kuwa hayuko ama akufanye ujue you can do nothing about the devil. Hakuna kitu unaweza fanya kumuhusu shetani, lakini kunacho. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inatuambia Mungu ametupa uwezo na mamlaka ya kukanyanga nyoka na nge. Hata shetani anaweza kuwa ni nyoka, tunamkanyanga. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa ni hiyo nge, tunaikanyanga. Bwana asifiwe. Kwa sababu hayo ni mamlaka Mungu ametupa. Bwana asifiwe. Mungu ametupa uwezo na mamlaka, na hiyo uwezo na mamlaka ya kushinda shetani, tunaweza shindwa kumshinda kupitia njia moja, kutotii Mungu.
Hauwezi kanyanga shetani na ngee kama haumtii Mungu, mpaka ukue kwanza sambamba na neno la Mungu ndio uweze kumkanyanga. Bwana asifiwe. Na kumshinda shetani ni lazima ukue umejitolea kumshinda, umjue kwanza shetani ni nani na ujue neno la Mungu linasema nini kuhusiana na maisha yako. Na alafu take hold of the promises that God gave you in his word. Ushikilie hizo ahadi Mungu amekupa kupitia neno lake, na utaweza kumshinda shetani, na usikufe moyo, ujitie nguvu katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na hakika utaweza kumshinda shetani. Tuangalie the deception of humility. Kitu ingine shetani anatumia, the deception of false humility. Kwanza tujue humility ni ile hali ya kunyenyekea, ama unajua I'm nothing without Jesus. Hiyo ndio humility. Lakini shetani anaweza tumia humility ya uongo. Unajifanya kuwa uko na humility na hauna. Bwana asifiwe. Ama mtu akikuona na anasema na yule ana haki, ananyenyekea sana mbele za Mungu, haki ni mtu anampenda Mungu, lakini it's a lie. Hakuna Mungu ndani yake. Bwana asifiwe. Shetani anaweza tumia njia kama hiyo kukonka watu. Bwana asifiwe. Na the reason why devil is so successful ni kufanya watu waamini kuwa waumini wote wako so humble. Ama shetani anaweka mawazo, ukiangalia kanisa watu wametulia, kama mhubiri unasema na waumini wangu wote ni watu wa kunyenyekea. Shetani anaweza tumia hiyo jambo kuharibu mawazo ya watu. Bwana asifiwe. Na ama tunakuwa tunafunzwa that kukuwa more religious ama more kufikiria mawazo ya kiungu na kufikiria ama kufikiria watu wengine lowly, it's hivyo, ama kufikiria mawazo mabaya kuhusu mwenzako, ama kufikiria vile ako chini ni vibaya. Lakini wakati unapofikiria mawazo kama hayo, ukweli ni opposite. Uko na choice. Tunajua sisi ni watu watenda dhambi na hakuna mtu mwenye hawezi tenda dhambi. Wakati unaona mwingine ni holier than thou ama yeye ni perfect katika uokovu, hiyo haiko. Bwana asifiwe. Only God, only Jesus ndio wanga anatu perfect. Bwana asifiwe. Hakuna mtu perfect, hakuna mtu righteous, lakini kupitia neema sisi ndio tunapata perfection. Bwana asifiwe. Hapo ndio Mungu anatu perfect. Na kwa hivyo usikubali yaani shetani atumie hiyo state ya kuhumble yourself, aitumie kama weakness yako. Bwana asifiwe. Kama unajua fulani ametenda dhambi, usione kwa sababu yeye anakuanga mnyenyekevu, hautamueleza, just mwambie. Bwana asifiwe. Kwa sababu that is what is right. Tujue Yesu yupo kwa ajili yetu na alikufa kwa sababu yetu. Hata kama tumeanguka kwa dhambi, usiogope kutubu kwa sababu fulani atajua nilianguka kwa dhambi, ama kuconfess. Kuconfess ni vizuri kama Mkristo, na ndio maana kama hutaki kuanguka kwa dhambi sana, na tena kama unataka kuingia mbinguni, kuwa mtu wa kutubu kila wakati, kuwa mtu wa kusema sijakuwa perfect siku mzima, niliteleza hapa. Hata unaweza teleza bila kujua. Sasa kuwa mtu wa kutubu. Kutubu ikue kwa midomo yetu kila wakati. Tukue watu wa kuenda mbele za Mungu kwa hiyo hali ya kutubu. Bwana asifiwe. Tujue we are nothing without Jesus. Bwana asifiwe. Ujue I am nothing without Jesus, but in him I am everything God created me to be. Bwana asifiwe. Tusomee in the book of John chapter 15:5.
Soma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen. Umesikia, without Jesus you are totally nothing. Bwana asifiwe. Hauwezi zaa chochote bila Yesu. Bwana asifiwe. First abide in Jesus na neno lake li abide in you, ndio utaweza kuzaa. Bwana asifiwe. Matunda na matunda mengi. Bwana asifiwe. Tusomee Ephesians chapter 2:10.
Neno la Bwana linasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ina maana gani? Kuna mambo Mungu ametutendea sisi tuyafuate, ama kuna njia Mungu ametenga sisi tufuate kama Wakristo, kwa sababu sisi ni kazi ya mikono yake. Bwana asifiwe. Si kama sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tunapaswa kufuata njia za Mungu. Tujue shetani hana nafasi kwetu. Bwana asifiwe. Yeye pia aliexist, yeye ni kuumbwa, aliumbwa. Bwana asifiwe. Si alikuwa maybe shetani aliumbwa ama aliumbwa, si ndio? Kama shetani aliumbwa na wewe uliumbwa, si sisi zote sasa, hata kama ni vita vile watu hupigana, tunaweza. Bwana asifiwe. Tunamweza kwa sababu sisi zote tuliumbwa na ni mtu mmoja alituumba ambaye ni Mungu. Na yeye huyu Mungu ametupa uwezo sisi. Sisi ndiye ametupea uwezo, hajapea shetani uwezo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama sisi tumepewa uwezo na sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tujue tuende kwa njia ambazo zinampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tusomee Colossians chapter 2:10.
Soma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10 inasema, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Amen. Tumetimilika sisi ama we are already full. Bwana asifiwe. Sisi tumejaa kabisa. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye mwenye mamlaka yote. Bwana asifiwe. Na hivyo sisi tumetimilika. Haleluya. Kwa hivyo tujue Mungu ametupa nguvu na uwezo. Ametupa tena. God has given us talents, gifts, abilities kufanya kila kitu duniani. You can do everything. Bwana asifiwe. Umepewa hiyo uwezo na nguvu, lakini ni wewe mwenyewe uamue ni saidi gani huko unaweza fanya nini. Bwana asifiwe. Of course tunaweza fanya kila kitu, lakini we unaona ni kama unaweza fanya nini. Bwana asifiwe. Tena ni sisi wanga tunajilimit kwa sababu tumepewa hiyo nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. True humility is knowing you are nothing without God. But if Satan can keep you from knowing who you are in Christ and loving yourself with God's love, he will keep you from God's love. Bwana asifiwe. Atakutenga kabisa shetani akijua kuwa wewe haufuati neno la Mungu, atakutenga kabisa mbali na Mungu. Bwana asifiwe. Na tena kama huna upendo pia shetani anatumia hiyo ikiwa tu mbinu na akutenge kabisa. Bwana asifiwe. Tunajua kuwa you can't give what you don't have. Bwana asifiwe. Kwanza tunapoongea kuhusu upendo, inaanzia na sisi. Mi mwenyewe nijipende ndio niweze kupenda Mama Des. Bwana asifiwe. Kama sina upendo ndani yangu, kama sijipendi mi mwenyewe, naweza mpenda aje Mama Destiny? Ni ngumu. Bwana asifiwe. If you are mad at yourself, you are going to end up being mad at most of the people in your life. Bwana asifiwe. Makasiriko, ukikasirikia yule, ama wewe kama wewe umejikasirikia wewe binafsi, unasikia moyo wako ni mzito tu, ni mzito tu, hasira imekujaa, utakosaje kukasirikia mwenzako? Hauwezi. Bwana asifiwe. Utamkasirikia na watu wote Wenye utakuwa unakutana nao itakuwa tu makasiriko. Bwana asifiwe. Tujue kuwa Mungu anatupenda na anataka the best. Anatupeanga the best. Bwana asifiwe. Na tujue sisi ni watoto wa Mungu. Na leo tuchague kuamini ukweli wa neno la Mungu ama enemy's lies. Bwana asifiwe. Tuamini uongo wa shetani. Bwana asifiwe. God's love for us is the truth, and his truth will set you free. Bwana asifiwe. Ukweli wa neno la Mungu ndio utatuweka huru. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio the end of our Bible study. Mbarikiwe. Kama kuna swali?
Nina swali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uongo mzuri?
No. Hakuna uongo mzuri.
Wakati in the book of Genesis, wakati Abraham aliambia bibi yake aseme yeye si bibi yake, hapo naye ilienda aje? Kwa sababu pia ilikuwa uongo.
Bwana asifiwe. Tunaweza mpea jibu? Nani ako na jibu ya huyo? Arudie swali.
Tukuzwe Bwana. Nimeuliza kama kuna uongo mzuri, sababu saa zingine Wakristo tuna mtu anasema uongo sikuwa nataka na already alishafanya. Nikaangalia Abraham yake pahali alienda akasema, sema mimi si bibi yako. Pale na uhusiano wake na Mungu na yeye alijua ni bibi yake, hapo pia tunaweza jifunza aje kwa maana hiyo ilikuwa bado uongo.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kuna mahali unaweza fika Mungu akakupa hekima. Kuna mahali Paulo alikuwa anahubiri na ilimpaswa aseme kwamba yeye ni wa kabila hilo na kwao ni heria hiyo na yeye ni wa kijiji hicho. Bwana atukuzwe. Paulo alisema nini? Ndugu Zombo, umesoma huo mstari? Paulo akasema mimi ni wa hii kijiji, na hakuwa wa huko, kwa sababu alikuwa anatagetiwa kumalizwa ili asihubiri injili ile alikuwa anahubiri injili. Wakati aliongea lugha ya pale, wakasema kumbe huyu ni wetu. Wakamwacha na akaendelea kuhubiri injili. Kama hangefanya hivyo angeuawa. Kwa hivyo kuna mahali Mungu anakupa hekima. Nataka kuwauliza hata nyinyi sasa, hiyo tutahitaji ndugu Zombo? Okay, hekima. Kwa sababu kama Paulo hangefanya hivyo, angehubiri hiyo injili, angeishia hapo.
Sasa una maana hiyo kudanganya, alindanganya sio dhambi, na tunaambiwa shetani ndiye baba wa wenye wa wadanganyaji.
Yes.
Kutumia hekima.
Yes.
Je, ni vizuri kutumia hekima kudanganya for your security purposes?
Hiyo ilikuwa imefika mahali Paulo maisha yake yako hatarini, ilibidi apewe. Tumetumia ni hekima. Kuna uongo ya ujinga, lakini kuna uongo ya hekima. Ili angeweza kuhubiri, wacha niwaambie, angeweza kuhubiri injili mahala hapo. Kwa hivyo Mungu alimpa hekima ili aweze kuepukana na mambo hayo. Kuna siku, wacheni niwaambie kitu kimoja. Kuna siku mahali penye mimi nafanya kazi, tunafanya na watu tofauti, na ni kazi riski, mahali na deal na mambo mengi. So mimi kuna apartment na kuna mambo mengi na maofisi kadhaa. Kwa hivyo Ilifika mahali mimi kuna wakati nilishikwa nikaenda jela. Nadhani baadhi yenu mlikuwa okay, nasimamia mambo ya stores, nasimamia mambo ya vitu vingi na ma apartment kama manager. So kuna mtu alinipata pale akataka kuona nyumba. Mimi nikamuonyesha nyumba, nikamuonyesha nyumba. Kumbe ni CID. Nilichanganywa kwa mambo yale sikuhusika. Kwa hivyo wacheni niwaambie siku hizi, hiyo inaitwa hekima. Nikaambia caretaker waandike namba yao na agent, kwa sababu mimi ni msimamizi wa mahala hapo, niko juu yao, waandike namba zao. Mtu akija saizi akiniuliza kama kuna nyumba pale, mi huambia sijui, pigeni hiyo namba. Sijui kama unanipata. Kwa sababu gani? Mimi nikishikwa, mnanipata? Afadhali hao washikwe kama kuna jambo, kwa sababu wakati unadili na mambo ya apartment unapata kuna watu wana mambo yao pale ndani na mtachanganywa wote. Hao wakishikwa, mimi nitawatoa, nitawashughulikia. Mimi nikishikwa, hao waezi. Kuna kitu lazima Mungu akupe hekima jinsi utakavyotoka kwa hiyo sehemu. Ndio tumesema, ndugu Zombo amesema lazima ukuwe na hekima. Ni kama sasa wewe ni secretary wa ofisi fulani, ulizwe manager yuko na hujui ni nani, unajua kesho yake utafutwa kazi. Haujui ni nani, haujui ni nini. Unajua Wakristo si ujinga. Wakati utasema yeye yuko ndani, kesho yake hauko kazi. Mpaka Mungu akupe hekima utahandle huyu mtu. Okay, wewe ni nani? Umetoka wapi? Ulikuwa unahitaji aje? Ikibidi umwache kwa ofisi yako. Sasa tunatoa washirika wa Kristo ujinga. Umwache ndani ya ofisi, utoke nje, upigie mkubwa wako simu, kuna mtu wako hapa hivi na hivi na hivi, anakuuliza nifanye nini? Mkubwa wako atakwambia huyo mruhusu aingie ndani, huyo mwambie siko, aende. Ni vigumu, hiyo ni jibu ngumu ya? Hiyo ni hekima umetumia kwa security. Ni kama asubuhi nimekuwa nikifunza asha fulani mambo ya security. Si kila mtu, hata kama hii ni kanisa, utamruhusu aingie hapa. Hapana. Kuna mtu mwingine hajakuja kwa nia nzuri. Hiyo ni part ya security. Asipo cooperate, na hiyo ndio vile nimefunza Asha, itabidi hata kama ni kupigwa apigwe pale kwa mlango, na hii ni church, na kwa sababu anakuja kuattack watu wapi? Hapa ndani. Na sasa hiyo tumefunga macho sisi, si tuko kiroho sana. Ukristo si ujinga, na mambo yote ambayo utapeana, Mungu akupee hekima. Bwana atukuzwe. Kuna swali huwa mnauliza, kwa nini Musa? Si hivyo ndio mlikuwa mnauliza, Musa kwa nini anapatikana kwa wazee 24? Kwa nini Musa anapatikana kwa wale wa 24? Mungu atupe hekima.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Katika kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi 18, tunaona hata baba yetu wa imani ilibidi atumie ujanja alipokuwa mbele ya mfalme, mke wake kwamba huyu ni dada yangu, kwa sababu ilikuwa kimeumana. So inafika wakati ukisoma kuanzia 18 tunaona baba yetu wa imani mwenyewe ilibidi atumie akule njaro kiasi, kwa sababu aliona hapa kimeumana, nitaingizwa gerezani ama nitauawa na mke wangu atachukuliwa. So ilibidi atumie ujanja wa kusema kwamba huyu ni dada yangu. So kuna uongo mwingine ambao unajua kabisa unadanganya kwa situation vile ambavyo iko ili utoboe hapo mahali, na kuna uongo mwingine unadanganya unaingia kwa dhambi. So lazima utumie hekima ya kujua hapa mahali niko, kwa situation ambayo niko, ni lazima nitumie haya maneno ili nijitoe katika huu mtego. Kwa hivyo si kila uongo ni uongo. Uongo mwingine Mungu anakusaidia ili kujitoa katika mtihani fulani. Ukisema utakuwa mkweli kwa jambo fulani, mara nyingine unajipata umejiingiza mahali pabaya. So ni lazima Mungu pia akusaidie kidogo, lakini usiambue ni hekima uwe wewe unajua kabisa umeiba na unasema kwamba sijaiba, na watu hata wamekuona, maybe hata kuna ka video kamechukuliwa hapo, najulikana kwamba wewe babu umeshaiba kuku wewe. So si kila uongo ni uongo, na pia ni lazima pia tuangalie ni uongo gani, ni situation gani hapa mahali ambapo niko ni aje. Mimi ni driver na nimeshikwa mahali na askari, sina makosa, ama hata japokuwa nime overtake, najua mimi nime overtake mahali ambapo sipo, lakini kwa haraka yangu ambapo mahali naenda najua lazima nidanganye askari nipate kwenda. Lakini ukijitia kwamba uko side ya askari atakupinda. Maana gari siku zote hata kama ni mpya imetoka dukani ina makosa. So lazima mara zingine watumia kwa uongo. Asante.
Mahali Biblia imetuambia strongly kwamba tusidanganye ama ulimi wetu sio mwepesi wa kuapa kwa uongo. Kwa hivyo kindly hapo lazima mtuweke vizuri ndio tukaweze kujua kama kuna ka uongo na uongo. Yes, kwa sababu mimi nitaenda mahali fulani upate nimedanganya na of which Biblia imekataa kwamba tusidanganye. Ikiwa ni hali ya kikazi, hapo lazima nitumie hekima bila kudanganya. Kwa hivyo, je, Mkristo ambaye ameokoka kabisa na anaenda safari ya mbinguni anastahili kudanganya hata kidogo ama hastahili?
Bwana atukuzwe. Tumesema kwamba kuna mahali Mungu anakupa hekima vile utaepukana na shida fulani. Na ikiwa, wacheni niwaambie, na ikiwa huwa tunaita utakaa dongo. Ikiwa utakaa dongo utaumia. Nataka kuambia saizi ni wakati wa kama wafanya biashara wanaelewa, kwa wale wajafanya biashara hawaelewi. Saizi wacha nisimame hapa. Saizi kanjo serikali, sijui kama ni kote ama kila mahali huwa kuna hivyo. Askari wa kanjo, ukuwe na leseni, hauna, utafanywa nini? Yes, uko nayo, umepeana, umeweka hapo 100,000 license, lakini waangali wataki hiyo. Wanataka nini? Wakushike, wape pesa. Nataka kuambia, kwa sababu wewe ni Mkristo, utaongoja. Wacheni tuambieni ukweli, kwa sababu utashikwa, umelipa 100,000 license uko nayo, ndio hao wanakuja, utangoja wakukujie. Sasa wacheni niwaambie, nyinyi ni wale wale, nyinyi ni wale wale. Itafanyika hivi, itafanyika hivi, utaondoka, kwa sababu wakati utataka hiyo fedha, utataka hiyo 100,000, 200,000 ndio utoke huko penye umewekwa, hautapata. Na kama ulikuwa umeambiwa kwamba Hawa watu wanakuja, hebu ondokea, funga duka wapite. Haungepata shida hiyo. Kwa hivyo Mungu akupe hekima mahali pengine. Kuna dhambi ya uongo, na wewe mwenyewe uongo unajua ni uongo ni mgani, lakini kama ni hekima unatumia ili ukuwe save na unaona hapo inafaa, tumie hekima please. Hivyo ndio mimi nitawaambia. Lakini wewe kaa dongo, ungoje hao kanjo.
Taenda tu.
Amen.
Amen.
Wacha nijibu ndugu yetu kwa sababu inaonekana mambo na hekima ni kama vile Esther alipochaguliwa kwenda kukuu kwa mfalme.
Yes.
Mordekai alimwambia usiseme wewe ni kabila gani na usiseme sisi ni Jews.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu gani? Alijua Jews wanachukiwa na hiyo kabila.
Hiyo kabila. Yeah.
Kwa lazima angempea mawaidha, ampe hekima ya kumwambia usienende wewe ni wa kabila gani.
Yeah.
Kwa hivyo Mordekai alitumia hekima ya Mungu. Kwa hivyo ndio Esther achaguliwe, lazima wangekaa chini watumie hekima, kwa sababu kila mtu amepewa hekima na Mungu ya kufikiria na kuwaza.
Yeah.
Na ndiposa Esther afike pale, hata hakuna siku moja alisema yeye ni wa kabila gani, na wale wote wengine walikuwa wanasema ni kabila gani.
Mm-mm. Yes.
Lakini Esther aliambiwa na Mordekai, ukienda pale usienende kusema wewe ni wa kabila gani.
Kuna vile rais wa Marekani huyu Obama ameenda mpaka akashika akawa president kule. Baadaye kukaibuka siasa kwamba kumbe huyu, wakaanza kusema ya nini, huyu ni Mkenya, huyu ni Mwafrika. Kama